Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako Bwana Mungu. Bwana Mungu,
Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
oh, Oh, roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
jinsi wewe mfalme wangu
ulivyo mkuu.
Roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, oh, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia nikitembea,
Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Yesu, roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Wacha tukuabudu wewe Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele, hakuna kama wewe.
Wastahili sifa za moyo wangu milele milele.
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
Yes, yes.
Nikikumbuka kama wewe Mungu
Oh.
ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
Mwanao, mwanao, dhambi zetu.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
ulivyo, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe Yesu ulivyo, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Imba tena roho,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
oh, oh, roho, roho,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele. Oh, hallelujah.
jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi.
Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni,
Nitashukuru na kuimba milele.
nitashukuru na kuimba milele.
Oh. Wote wajue jinsi ulivyo.
Wote wajue
Hey.
jinsi ulivyo, roho yangu
Roho yangu
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
ulivyo mkuu.
Roho yangu, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie sifa zako milele. Oh, nitaimba, oh, oh, nitaimba, oh, nitaimba sifa zako, nitaimba, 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 nitaimba sifa zako milele. Hey, hey, nitaimba,
Nitaimba, nitaimba, nitaimba sifa zako milele.
oh, Yesu, nitaimba,
Nitaimba, nitaimba, nitaimba
oh, eh, eh, sifa zako, Oh, nitaimba,
milele. Nitaimba,
elelelele,
nitaimba,
oh,
nitaimba sifa zako milele.
Oh, maana wewe ni wimbo wangu, wewe ni nguvu zangu, nitaimba sifa zako Yesu. Oh, maana wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni ushindi wakati wa vita vyangu. Wacha niimbe nikuabudu wewe. Oh, haleluya,
Haleluya,
hey,
haleluya.
Unaweza ukainua mikono yako juu popote ulipo kumwabudu Bwana.
Haleluya,
Haleluya, hey, haleluya,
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 haleluya.
Milele.
Oh,
Haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya.
Yesu wastahili,
Wastahili,
peke yako Mfalme,
wastahili,
oh, wastahili, wastahili. Hebu mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, fungua kinywa chako mwabudu Bwana. Baba, ni wewe wa kuabudiwa, unastahili sifa za moyo wangu, unastahili heshima, utukufu na wewe, enzi ni yako e Bwana, mamlaka ni yako. Wewe uketie mahali pa juu patakatifu palipoinuka, umezungukwa na malaika na maserafi na makerubi na wazee 24 wanainama na kuinuka, wanatupa na taji zao wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako e Bwana. Nasi asubuhi ya leo e Bwana tunaliabudu jina lako, tunakuadhimisha we Mungu uishie na kutawala, Mungu unayestahili peke yako. Sifa za moyo wangu zinakupasa wewe, sifa za moyo wangu zinakupasa wewe, sifa za moyo wangu zinakupasa wewe. Wewe ndiwe Mungu wangu, wewe na Baba yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa. Na asubuhi ya leo mahali hapa Bwana unastahili kuabudiwa. Mahali hapa e Bwana unastahili kuabudiwa. Mahali hapa e Bwana unastahili kuabudiwa. Roho yangu na mwili wangu na nafsi yangu na vitoa kama dhabihu mbele yako, vikuabudu wewe Mungu wetu, kukuabudu mfalme wa falme, kukuabudu Alfa na Omega, kukuabudu mwanzo na mwisho. Unastahili wewe ambaye fadhili zako ni za milele, tena fadhili zako ni mpya kila asubuhi, haubadiliki, haujawahi kushindwa. Unaweza yote, unajua yote, una nguvu zote, una mamlaka yote, una utukufu wote. Unastahili e Bwana, unastahili e Bwana, unastahili mfalme wa falme, unastahili simba wa kabila la Yuda. Peke yako Bwana, peke yako mfalme, peke yako Bwana wa mabwana.
Tunakurudishia heshima na utukufu.
Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Mungu wa miungu, unastahili Bwana wa majeshi. Tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo, tunakushangilia na kukutukuza wewe, maana unastahili e Bwana.
Fadhili zako ni za ajabu. Unastahili Bwana, unastahili peke yako Mfalme, unastahili peke yako Bwana, unastahili Bwana.
Hakika wewe ni Bwana.
Haleluya. Oh, haleluya. Oh, oh, oh. Jina lako lina nguvu Yesu,
Ndio Bwana.
jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Yesu.
Yes.
Jina lako, jina lako, jina lako lina nguvu Yesu.
Jina lako Bwana. Hey.
Jina lako, jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Hey!
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu,
Yesu. Mwambie tena, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu
Yesu.
Hey!
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Oh,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Tena, jina lako,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Oh,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Hey, jina lako,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Oh,
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu.
Hebu fungua kinywa chako tena, mwalike Bwana na uwepo wake tena na nguvu zake katika ibada hii. Bwana akaonekane akiwahudumia watu wake, akawaguse watu wake kupitia mtumishi wake na kila ratiba zinazoendelea katika ibada hii. Uwepo wa Bwana ukatamalaki Na nguvu za Mungu zikaonekane. E Bwana, tuko mahali hapa kwa sababu ya jina lako peke yako. Tuko mahali hapa Bwana, tumekuja kukusikia wewe na uweza wako na nguvu zako. Petro akasema, tuende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Nasi Bwana tumekuja kwenye ibada hii mahali hapa, tumekukimbilia wewe, maana e Bwana, kwako tukikimbilia kwako hatutaaibika milele. Tumekuja kwako maana kwako kuna uzima. Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nasi e Bwana tumekuja nyumbani mwako, tumekuja na mioyo yetu e Bwana kwako. Tunahitaji kukusikia wewe, tunakuhitaji wewe katika ibada hii na nguvu zako. Ukaseme na watoto wako jioni, asubuhi ya leo e Bwana, ukaseme na mama yule, ukaseme na baba yule, ukaseme na yule kijana, katika jina la Yesu. Mahali hapa e Bwana, katika hii ibada tukakuone na nguvu zako e Bwana. Usimpite hata mmoja, usimpite hata mmoja. Unapowagusa wengine e Bwana, usimpite hata mmoja. Unapowadhuru wengine e Bwana, usimpite hata mmoja. Ukutane na wagonjwa ukawaponye, ukakutane na waliokata tamaa ukawatie nguvu, ukakutane na waliochoka ukawainue tena e Bwana. Ukakutane na wagonjwa ukawaponye, waliokata tamaa, waliochoka, walioumizwa ukawape tumaini jipya katika ibada hii, maana e Bwana, ibada hii ni yako, ibada hii ni yako, ibada hii ni yako e Bwana. Tunakukabidhi wewe, tunakabidhi vyote mikononi mwako. Uwepo wako tufunike e Bwana, nguvu zako zitufunike, uso wako uende na sisi, uso wako uende na sisi, utukufu wako ukajidhihirishe katikati ya watu wako katika jina la Yesu. Ikawe siku ya tofauti, ikawe siku ya ajabu machoni pa watu, watu wakafunguliwe, watu wakawekwe huru, waliobeba mizigo wakapumzishwe. Maana neno lako linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. E Bwana, katika ibada hii watu wako wakapumzishwe, watu wako wakapate majibu ya maswali yao katika jina la Yesu. Popote watakapokuwepo, watakapoisikia sauti yako e Bwana kupitia ibada hii, nguvu zako zikatembee, nguvu zako zikatembee, zikawakute huko walipo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu uwepo wako utatufunika. Asante kwa sababu nguvu zako zitatufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. O mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Oh, wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka.
wewe ni
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Bwana, hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe
Mungu.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ulikuwako, upo na utakuwako milele na milele. Jina lako linasifiwa, linatukuzwa, uweza wako umetawala, unamiliki. Nasi tunakuabudu na kulitukuza jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele, asante Bwana kwa siku ya kwanza ya huduma hii ya utumishi huu ulio mwema ambao Mungu umeuachilia kwa utukufu wa jina lako, ili watu wapate kuponywa, ili watu wapate kutakaswa, ili watu wapate kuinuliwa, ili watu wapate kubarikiwa, ili utukufu wako Bwana ukaonekane katikati ya mwanadamu. Wewe ni Bwana Mungu tupendaye, nami naomba rehema zako na fadhili zako zikawe juu ya kila mmoja anapofuatilia ibada hii na anaposikiliza saa yote na muda wote. Bwana, nuru yako iangaze na jina lako Yesu likatukuzwe, mapenzi yako yakatimizike. Bwana, kila kilicho cha giza kikaanguke, kila kipingamizi kikaribike, kikaachie. Kusudi la Bwana na mapenzi yako yakatimizwe kwa mwaka huu, kwa ibada hii, kwa utumishi huu na kuendelea na kuendelea, watu wakaendelea kukujua, kutambua, kufahamu na kuona katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya fadhili zako, sante kwa ajili ya rehema zako, sante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako watawale, damu yako Yesu ikanene mema, na neno lako Bwana lina nguvu na uweza, likaendelea kuachilia upako na nguvu na mafuta na kibali na uweza juu ya kila sikia, ili akapate kufunguliwa na kupewa kuwa huru kabisa, fikra, nafsi na kila eneo la maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba rehema na neema. Ninaomba rehema na neema kwa kila asikilizaye na atazamaye, sawa sawa na mapenzi yako. Damu yako imoshe, mtakase pamoja na mimi mtumishi wako Bwana, katika huduma hii, katika saa hii na siku hii na mwaka huu. Naomba rehema yako na fadhili zako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, Mungu mwenye kutupenda sana milele. Ninaomba Bwana kusudi lako likatimizwe, mapenzi yako yakatimizwe kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya utumishi huu, kwa ajili ya ibada hii, katika jina la Yesu. Ibariki, iangazie nuru zako, fadhili zako zikae nasi na uweza wako ukawe pamoja nasi, pamoja na watu wako wote katika jina la Yesu Kristo. Wabariki waimbaji hawa, bariki watu wako wote waombaji hawa, bariki kila mmoja Bwana, bariki eneo hili, bariki, takasa, angaza kwa utukufu wako, achilia neema yako iwe pamoja nao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Unanitazama na kunisikiliza, unaweza na ukamshangilia Mungu pamoja nami katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakusalimu kwa jina linalopita majina yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pia ninakukaribisha sana kwenye YouTube hii au kwenye channel hii ambayo ni huduma kwa ajili ya neno pamoja na maombi. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake ambayo ameiachilia kwetu na anaendelea kuiachilia kwetu kwa ajili ya kumtumikia. Ninakushukuru na wewe ambaye utaendelea kuwa pamoja nasi, utaendelea kuwa pamoja nami katika huduma hii siku zote na wakati wote. Itakuwa ni huduma itakayofanyika asubuhi na jioni. Mungu akubariki sana kwa kushirikiana nasi katika utumishi huu. Nikupe machache kabla ya kuingia kwenye neno. Nikukaribishe sana na uwe tayari wakati wote. Ukihitaji huduma, timu hii unayoiona hapa unaweza ukatualika. Unahitaji mkutano wa Injili, tutakuja hapo, tutafanya mkutano wa Injili. Unahitaji semina, tutakuja, tutafanya semina hapo katika jina la Yesu. Injili ya Kristo iendelee. Kama ni kijijini, tuite tu, tunakuja. Kama ni mjini, tuite tu, tunakuja. Kama ni Dar es Salaam, tunakuja. Kama ni nje ya Dar es Salaam, tutakuja kwa msaada wa Bwana. Kwa hiyo karibu sana kwenye huduma hii, na tuko tayari kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe tualike tu na nitakupa mawasiliano au namba za simu ambazo utakuwa unatumia. Karibu sana, nikutangazia tena mengine machache. Kumbuka kusubscribe pamoja na kushare ili wengine waweze kupata au kufikiwa na huduma hii. Ukienda kwenye simu yako hapo chini unapoangalia, au niseme hapo kwenye picha kwa simu yako chini, kuna sehemu mbalimbali za kubonyeza. Unaweza ukabonyeza hapo kwa habari ya kusubscribe, kushare, pamoja na kulike, pamoja na mengine ambayo utayaona hapo. Ukibonyeza maana yake utakuwa umefanikisha huduma hii ili na wengine wabarikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo utaona hayo na yafuatiliayo. Lakini kingine, nikupe namba ambazo utazitumia.
Namba ambazo ukihitaji maombi utapata maombi, ukihitaji ushauri utapata ushauri na huduma nyingine sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Namba ya simu kwa ajili ya maombi na maombezi na ushauri na mambo mengine, namba ya simu ni 0787 62 75 91. Hii ni namba ya Airtel, 0787 62 75 91, Airtel. Vodacom ni 0762 0762 28 24 39. Hiyo ni Vodacom. Narudia tena namba ya Vodacom ambayo pia utaiona ikipita hapo kwenye simu yako kwa chini ukiangalia, 0762 28 24 39. Na namba hizo unaweza ukazitumia pia kwa ajili ya kuungana na madhabahu ya Mungu kwa huduma hii, kwa kumtolea Mungu sadaka yako mara baada ya ibada au wakati wote unaposikia kushikamana na madhabahu ya Mungu na ujumbe huu na neno hili na huduma hii kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo namba hizo unaweza ukazitumia na jina utaona likitokea Elimlinzi Jeremia Mbise. Lakini pia ukihitaji namba ya benki, namba ya benki kuna 049 16 80 19 96 9. Hiyo ni NBC, benki ya NBC. Narudia tena 049 16 80 19 96 9, NBC. Na jina utaona ni hilo pia, Elimlinzi Jeremia Mbise. Lakini pia Maendeleo Benki ni 0 10 13 98 08 35 22 1, 0 10 13 98 08 35 22 1. Hiyo ni namba ambayo ni ya Maendeleo Benki, benki ya Maendeleo, na hiyo nyingine ni NBC, ni kwa ajili ya kushiriki huduma hii, na huduma hii ni huduma ambayo pia inahitaji gharama. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako ujue pia unasaidia au unafanya huduma hii iweze kufikia watu wengine zaidi na kuendelea zaidi. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili hiyo tunapoendelea kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Mungu akubariki na neema ya Kristo iendelee kuwa pamoja nawe saa hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ninaingia moja kwa moja sasa kusoma neno la Mungu. Naingia kusoma neno la Mungu na tutajifunza neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema kufunguliwa mlango usioweza kufungwa. Kufunguliwa mlango usioweza kufungwa. Kufunguliwa mlango usioweza kufungwa. Tasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari ule wa 12. Biblia, neno la Mungu takatifu linasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Nitakusomea maandiko mengine baadaye. Hapa nimesema kichwa, kufunguliwa mlango usioweza kufungwa. Kufunguliwa mlango, mlango ambao hauwezi kufungwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Naam. Na mojawapo kati ya mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kimwili na kiroho Ni eneo linaloitwa mlango. Moja kati ya mambo muhimu, sehemu muhimu katika maisha ya mwanadamu duniani, lakini hata na mbinguni. Moja ya jambo muhimu sana la kufahamu ni kwa habari ya mlango, ni kwa habari ya mlango. Ndio sababu tunajifunza kufunguliwa mlango, mlango ambao hautaweza kufungwa, kwa sababu kuna mlango unaweza ukawa umefunguliwa lakini ukafungwa. Na mtu anaweza pia akawa hana mlango kabisa katika maisha yake, milango yote imefungwa. Kuna milango mbalimbali katika maisha ya mwanadamu, lakini kuna milango hata katika mwili. Tunajifunza katika science, kuna milango ya fahamu ya aina mbalimbali ambayo inatajwa. Kwa hiyo neno mlango lipo kwa wingi au limeandikwa kwa kirefu pia katika Biblia. Neno mlango, mlango. Kwa hiyo moja kati ya vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni kwa habari hii, kufahamu juu ya mlango, juu ya mlango, mlango. Na hapa anasema alipofika Troa, tume mtumishi wa Mungu Paulo akafunguliwa mlango katika Bwana, akafunguliwa mlango katika Bwana. Kwa hiyo kuna mlango ulikuwa hujafunguka kwa mtumishi huyu, kwa mtu wa Mungu huyu, na alipofika eneo fulani au mahali fulani, basi mlango ukafunguliwa. Troa ni mahali fulani katika Uturuki kwa jinsi inavyoonekana, ni eneo fulani katika nchi ya Uturuki. Uturuki inaitwa Uturuki kwa sasa. Na anasema alipofika akafunguliwa mlango katika Bwana. Na nimekwambia katika maisha yetu jambo muhimu sana katika maisha yetu tunayoishi ni mlango. Lazima kila eneo, kila mahali, kwa kila hatua, kwa kila namna tujue uko mlango ambao unatakiwa tu upite au uwe wazi. Mlango. Labda nikueleze pia kwamba kazi ya mlango, mlango una kazi ya kuingiza na kutoa, au kupitisha, kuweka ndani na kutoa nje. Mlango una kazi kubwa ya kuingiza na kutoa. Unaweza ukafahamu umuhimu wa neno hili mlango utakapoingia kwenye maandiko au utakapotafakari habari za Yesu. Unaona Yesu akisema mimi ni mlango. Yesu anajitambulisha kwa ulimwengu kwamba yeye ni mlango. Hapo unaweza ukaanza kuona umuhimu wa somo hili na umuhimu wa kutambua kwa habari ya kitu kinachoitwa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa habari ya mlango. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anajitambulisha na kujiita yeye ni mlango. Na anasema mtu akiingia kwa yeye ataokoka, ataingia na kutoka, atapata na malisho, ataingia na atatoka, alafu atapata na malisho ndani yake. Haleluya. Na kwa hiyo unaona hapo kwa habari ya umuhimu wa kutambua kitu kinachoitwa mlango katika maisha. Mlango. Huduma hii ni mlango. Utumishi huu unaoona sasa ni mlango. Kuwa na YouTube channel ni mlango, mlango ambao unafungua au unapitisha neno, unapitisha huduma, watu wataponywa. Na unaposhiriki na unapotoa sadaka na unaposikiliza, utaponywa wewe, ataponywa na mwingine, kwa sababu utapokea maarifa na ambayo atamsaidia na mwingine. Kwa hiyo kuwa na huduma hii, huu ni mlango, si wa kwangu ila ni Bwana. Kwa hiyo miaka yote nimekwenda, lakini katika huduma hii nimefika mahali Bwana amenipa huu mlango wa kuwa na YouTube channel kwa ajili ya kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu ili watu wapate kuponywa, wapate kuokolewa. Nami namshukuru kwa sababu ni mwanzo wa mwaka. Na ninataka nikwambie katika somo hili na katika ujumbe huu na katika huduma hii utakayoendelea kuipata asubuhi na jioni, milango yako inakwenda kufunguliwa. Iko milango ambayo pengine imefungwa kwenye maisha yako, itakwenda kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu anasema alifika mahali alafu mlango ukafunguliwa. Mlango ukafunguliwa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Bwana. Mlango ukawa wazi. Jina la Yesu litukuzwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Chochote Kinachotakiwa kuingia na kutoka lazima kiwe na mlango. Chochote kinachotakiwa kuingia na kutoka lazima kiwe na mlango. Sisi tunatembea kwenye dunia hii, tunaenda tunarudi, tunaenda kazini tunarudi nyumbani, tunatoka nyumbani tunaenda kanisani, tunaenda shambani, tunaenda kwenye biashara, kila mahali. Kila eneo linahitaji mlango wa kuingia katika hayo maeneo. Nasema chochote kinachotakiwa kuingia na kutoka lazima kuwe na mlango wa kukiingiza na kukitoa. Lazima kiwe na mlango wa kukiingiza na kukitoa. Katika mwaka huu lazima wewe unanisikiliza na kunitazama uwe na mlango wa kuingia na kutoka, kwa sababu bila mlango ndani ya mwaka huu ni shida tupu. Utajikuta mambo yako yamefungwa, umebaki kwenye chumba au umebaki mahali ambako hutoki uendi. Kwa lazima pawepo na mlango. Na ndio sababu Yesu anajishuhudia au anajitangaza kuwa ni mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na labda nikwambie habari nyingine hii. Adui akitaka kukuangamiza atakuvizia kwenye malango. Adui akitaka kukumaliza, adui akitaka kukupata au kukunasa, wapi atakaa? Anakaa kwenye malango, si pengine, ni kwenye malango. Ngoja tuangalie maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 22 mpaka wa 25. Matendo ya Mitume sura ile ya 9, Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa 22 mpaka wa 25. Biblia, neno la Mungu linasema hivi. Sikiliza vizuri tu. Matendo ya Mitume 9:22 mpaka 25 anasema hivi. Sauli au kwa jina jingine Paulo akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Akithibitisha kuwa huyu ndiye Kristo, yani alikuwa anazitangaza habari za Yesu Kristo. Mstari wa 23, hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Wakafanya shauri ili wamuue Paulo au kwa jina jingine Sauli. Mstari wa 24, lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Sikiliza kinachoendelea. Wakamvizia malangoni mchana na usiku. Wakamvizia malangoni mchana na usiku ili wapate kumuua. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 anasema wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimtelemsha katika kapu. Wakamtelemsha katika kapu, maanake walimweka ndani ya kapu, wakamteremsha kwa juu katika ukuta, kwa sababu adui zake walikuwa wapi? Walikuwa langoni. Walisimama kwenye lango wakimsubiri ili wapate kumuua. Kwa hiyo mahali walipoona panafaa kummaliza au kumkamata ni kwenye lango. Walienda kukaa langoni ili wampate, ili wammalize. Adui zake Paulo, hawa wenye hila na wenye kusudi la kummaliza kabisa, walipoenda kukaa ni kwenye lango, ndipo walipoenda kukaa ili wamalize. Ndio sababu nikakwambia adui zako wakitaka kukumaliza watakwenda kukaa kwenye lango, watakwenda kwenye lango ili wakupate. Namna ya adui kukupata ni kukaa langoni. Langoni ndipo ambako adui wanakaa. Ndipo tunajifunza habari ya kufunguliwa mlango usioweza kufungwa, kufunguliwa mlango ambao hauwezi kufungwa. Huko mlango ambao ukifunguliwa hautafungwa tena. Na mlango huu tunaupata katika somo hili, tutaendelea kuona Kwamba uko mlango ambao ukifunguliwa hakuna atakayefungua. Mlango wa biashara, mlango wa familia, mlango wa amani, mlango wa kupona, mlango wa mafanikio, mlango wa ushindi. Huko mlango ambao ukipewa hautafungwa tena. Wako watu wengi wamefungiwa milango, wako watu wengi wametegewa na adui na wamewekewa vizuizi na vizingiti. Matatizo yote au mambo yote yalifanyika wapi? Langoni, langoni. Kwa sababu hiyo tunajifunza na tuko mwanzo wa mwaka, tujue lango la mwaka huu tunatembeaje, tunakwendaje, na malango yako yanakwenda kufunguliwa, yanakwenda kuwa huru kabisa katika jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nimeona akinifungulia, nimeona akinipigania, nimeona akinishindia katika mengi, na nina ujasiri katika Bwana kwa sababu ninajua hakuna mahali adui ataweza kunifungia, kwa kuwa Bwana anatupa mlango usioweza kufungwa, utakuwa wazi daima katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Naam, wanasema wakamsubiria kwenye malango. Wanaokuwinda mwaka huu wanakungojea kwenye malango ya ofisi yako, wanakungojea kwenye malango ya biashara yako, wanakungojea kwenye malango ya nyumba yako, wanakungojea kwenye malango ya uwanja wako, wanakungojea kwenye malango ya eneo, kwenye malango ya mji watakapo, ili waweke mitego, ili wajue jinsi ya kufanya, wakumalize, wakuondoe. Lakini kwa sababu unasikia ujumbe huu, mbinu za adui zinakwenda kuteguka, mitego ya adui inaenda kuharibika, na makusudi yake yote yanakwenda kuondoka, na kusudi la Bwana linakwenda kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Naam, niendelee kusema kwamba unataka kibali cha Mungu. Unapotaka kibali cha Mungu katika mwaka huu, katika maisha yako, lazima ukae langoni. Tuko kwenye neno lango. Unapotaka kibali, unapotaka kushinda, unapotaka kutoka, unapotaka kufanikiwa, unapotaka kuendelea, unapotaka kusonga, unapotaka kupokea mibaraka ya Bwana na fadhili za Bwana, kaa langoni mwa Bwana upate kupokea sawa sawa na neno la Bwana. Kaa langoni mwa Bwana, sio maneno yangu. Acha tuone neno la Mungu linavyosema katika Mithali 8:34. Mithali sura ile ya 8 na mstari ule wa 34 mpaka wa 35. Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 8 na mstari ule wa 34 mpaka wa 35, anasema hivi: anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni. Malangoni pangu. Alafu anasema akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Akingoja penye vizingiti vya milango yangu. 35, maana yeye anionaye mimi ataona uzima. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Naye atapata kibali kwa Bwana. Kilichotangulia anasema anaheri mtu yule anayeningojea, anayemngojea Bwana. Anamgojelea wapi? Anamsubiria wapi? Anamsubiria malangoni. Kaa malangoni pa Bwana, kwa sababu anasema naye kaa malangoni pangu, akiningojea, akisikiliza neno langu kama unavyolisikiliza sasa, akitafuta habari zangu kama unavyozitafuta sasa, akihitaji kusikia na kumuona Bwana katika maisha yake na katika mapito anayopita. Anasema anayekaa kwenye malango, Bwana asema atamuona na tena atapata uzima na tena atapata kibali. Anataja mambo kadhaa hapo. Anasema anayeningojea penye vizingiti vya mimo ya milango. Anasema akinisubiri, anasema atapata nini? Anasema atapata uzima, lakini pia anasema atapata kibali kwa Bwana, sio kwa wanadamu, sio kwa dunia, sio pengine. Utapata kibali kwa Bwana mara tu baada ya wewe kuchukua hatua na kukaa kwenye malango ya Bwana kungojea. Mara baada ya kukaa kwenye lango la Bwana na kungojea, nitakwambia lango la Bwana ni lipi au ni wapi. Nitakueleza hapa. Kwa anasema anaheri mtu yule anisikilizaye Akisubiri siku zote malangoni pangu. Anaheri mtu yule anayekaa kwenye lango la Bwana au kwenye malango ya Bwana, akimgoja Bwana, akimsubiria Bwana ili Bwana aweze kufanya. Kwa sababu nakwambia mwaka huu ni wa tofauti na wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Unapokwenda kungoja kwa uhakika, kwa imani, ukisubiri, ukitazamia, ukitarajia Mungu atende, kakae katika lango la Bwana. Anasema anaheri mtu ambaye amekaa kwenye lango akisubiri, mtu ambaye amekaa kwenye lango akingojea. Anasema mtu wa namna hii anaheri. Na anasema siku zote, akae siku zote, maana yake sio siku moja, ni mwaka huu na mwaka ujao na miaka ijayo, ni leo, ni kesho na kesho kutwa na siku zijazo. Kukaa siku zote kwenye lango au kwenye malango ya Bwana ili kumngojea Bwana, kwa sababu Bwana analeta uzima na kibali kwa walio malangoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema waliokaa wakisubiria kwenye lango, anasema wanapokea uzima, wanapokea kibali, kibali cha kufanya biashara, kibali cha kukaa kwenye ndoa, kibali cha kuolewa, kibali cha kuoa, kibali cha kupata vyeo au cheo, kibali cha kusonga mbele katika maisha, kibali cha kumtumikia Bwana, kibali cha kushinda na zaidi ya kushinda, kibali. Maanake ukipata kibali cha Mungu unaweza ukaenda pote, ukaishi pote, ukaishi kwa amani na furaha, ukafanikiwa katika yote, kwa sababu una kibali cha Bwana. Ukikosa, mtu aliyekosa kibali amekosa kitu muhimu sana, na maisha yake yanaweza akawa ya mateso na mahangaiko na kukata tamaa. Wakati mwingine tunasema ni mtu aliyekataliwa, ni kwa sababu amekosa kibali. Na Mungu anasema hata kwenye madhabahu yake tutapanda kwa kibali. Lazima tupate kibali cha Bwana. Ndio sababu anasema tukae kwenye malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwamba tutapata kibali cha Bwana, tutapata na uzima katika yeye, kwa kukaa kwenye malango, kwa kukaa malangoni pa Bwana. Katika malango ya Bwana tunapata kibali, tunapata na uzima. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wako, utakuwa ni mwaka wa tofauti, ambapo Bwana katika malango yake anakwenda kuachilia. Amekwisha kuahidi, kwa sababu ameahidi. Wewe ukikaa hapo kwenye lango la Bwana, hakuna namna utakosa, hakuna namna utashindwa, hakuna namna mambo yataharibika, kwa sababu uko langoni mwa Bwana. Jina lake litukuzwe sana. Unajua mlango wa Mungu? Hilo lango lenyewe unalijua? Sasa nikuonyeshe kwa maandiko moja kwa moja katika Yohana sura ile ya 10. Lango la Mungu, lango lenyewe linalosemwa, mlango wenyewe. Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Yohana 10:9 inasema hivi. Yohana 10:9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utajua anayesema hapa ni Yesu. Sura ya 10 mstari wa kwanza anasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi na ni mnyang'anyi. Ukienda mstari wa 7 anasema basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambie, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu anasema yeye ndiye mlango wa watu walioamua kunyenyekea. Wa kondoo maana yake watu wanyenyekevu waliotii kwa Yesu Kristo. Wanafananishwa na neno hilo, wana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo anasema yeye ndiyo mlango wa wote waliomfuata, wanaomwamini. Yeye ni mlango. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo tunapata mlango. Ndani ya mwaka huu endelea kukaa kwenye lango, yani kukaa kwa Bwana Yesu, kuamini kwa Bwana Yesu, kutazamia katika Yesu Kristo. Na unapotazamia katika Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo anasema yeye ni mlango utakao kupitisha uingie na utoke. Hautabanwa, hautafungiwa, hautazuiwa, na adui Atakapokusubiria ili akumalize, Bwana atakuwa pamoja nawe. Hatafanikiwa kwa sababu malangoni pa Bwana adui hawezi kufanya kitu, hatafanikiwa. Ndio sababu nasema muhimu, kaa langoni mwa Bwana. Lango lako la mwaka huu, malango yaliyofungwa kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo yasiwe na kifungo tena, yakawe wazi. Yesu anasema ndiyo mlango, mtu akiingia kwa yeye. Maana yake amini katika Yesu, tarajia katika Yesu, weka tumaini lako kwa Yesu, mwangalie yeye peke yake, mtazame yeye peke yake, amini kwake peke yake, usihangaike na vingine. Tazame Kristo na kumwambia, wewe Yesu ambaye ndio mlango, naomba malango yangu ya maisha yangu kila ninapopita yakawe wazi, vifungo, vizuizi vitaondoka. Nami mara baada ya ujumbe huu tutaingia kwenye maombi kuharibu na kuondoa kila mahali ambako adui amefunga katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie hivi, kuna mahali ukifika lazima milango ifunguliwe. Ikiwa ulimngoja Bwana, imani yako na kiu yako ni kumwona Yesu, ni kupokea kutoka kwa Bwana, kuna mahali ukifika lazima tu milango itafunguka. Hakuna namna itafungwa. Paulo anasema alipofika Troa, milango ikafunguka, lango likafunguka. Kuna mahali ukifika, hata wapigane watakavyopigana, hata washindani watakavyoshindana, lazima milango itafunguka. Lazima mlango utafunguka tu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 16, Wakorinto wa kwanza 16, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 9. Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Anasema lakini wako wengi wanaopiga, wanapinga, wazuiaji, waharibifu. Anasema amepewa mlango mpana, mlango wa kufaa, mlango mzuri. Unaona maneno haya, unaona ujumbe huu, unaona habari. Kwa hiyo inawezekana unao mlango mpana wa kuhubiri, wa kumtumikia Yesu, wa kumwimbia, wa biashara, wa mafanikio, lakini wako wengi ambao wamesimama kupinga. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema, kuna mahali ukifika lazima sasa waliofunga waachie waondoke, na lango lako au malango yako yafunguliwe, yawe wazi, yawe huru katika jina la Yesu. Anasema nimepewa mlango mpana, wako wapingao, lakini mlango wake ni mpana katika jina la Yesu Kristo. Na kwa neno la Mungu, mlango wako ambao Bwana alikupa mpana. Kuna watu wana vipawa vikubwa vya huduma lakini wamebanwa. Kuna watu wana vipawa au niseme wana nyota ya biashara kubwa lakini wamekaa na vibiashara vidogo. Kuna watu wana mafanikio makubwa au milango ya mafanikio makubwa lakini wameminywa mahali, wanaona kama mafanikio ni hapo hapo tu. No? Mungu siku ya leo au kwa mwaka huu, Mungu ameachilia ujumbe huu utambue ya kwamba Mungu hatupi vitu vidogo vidogo, anatupa vitu vikubwa. Anasema mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Na Mungu amesema tuzae na kuongezeka na kuzidi, wala tusipungue. Katika jina la Yesu Kristo, usipungue tena uliyepungua, uliyenywea usinywee tena, uliyefedheka usifedheke tena, uliyechoka usichoke tena. Ni mwaka wa kuamka kwa upya kwa nguvu za Bwana, kwa sababu mlango wako ni mpana katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena, mlango wako ni mpana katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwa mara ya tatu, mlango wako ni mpana katika jina la Yesu Kristo. Wasikilizaji, watazamaji, nataka kukuambia mlango wako ni mpana. Amini na tafuta katika Bwana, yeye ambaye ni lango kuu, Yesu Kristo, ili akuonyeshe, ili akuonyeshe. Naomba nisome mahali pengine napoelekea mwishoni. Hebu nisome mahali pengine katika Ufunuo sura ile ya 3, Ufunuo 3, Ufunuo 3, mlango ufaao, mlango mkubwa. Nilisema mlango usioweza kufungwa. Sasa twende tuone hapa Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 8. Biblia inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anasema anajua matendo, anajua maisha, anajua hali, anajua yote katikati ya wanadamu, anafahamu na anaona. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa, hakuna awezaye kufunga. Nimekupa mlango uliofunguliwa, wala hakuna awezaye kufunga. Mungu wetu anatupa mlango ambao hakuna mtu anaweza kufunga. Tunapata mlango katika jina moja tu linaloitwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo kwa funguo za kwake tunafunga, hakuna funguaye. Na anasema kwamba katika Mathayo anasema nimekupa funguo, utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa, utakalolifungua litakuwa limefunguliwa, utakalofungulia mbinguni litafunguliwa, utakalofunga litafungwa. Kwa hiyo anatupa mlango mpana ufaao ambao anasema hakuna hawezaye kufunga. Natamani uamini, amini, amini, kwa sababu sio maneno yangu bali neno la Bwana. Asema ya kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa, wala hakuna mtu atakayefunga mlango huu. Nami katika jina la Yesu tutaingia kwenye maombi muda si mrefu kuamuru kwamba kila kilichofungwa kifunguke, kiwe wazi katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yakitaka kumfunga mtu asipate watoto, mengine yanakwenda kwenye shingo ya kizazi, kwenye mlango wa uzazi. Unaona, kwa habari ya mlango, kuna watu wamefungwa hawapati watoto, kuna watu wamefungwa hawapati mafanikio, kwa sababu langoni amekaa adui, amekaa hapo. Leo na siku zinazoendelea kuja tutaendelea na huduma hii, na mwaka huu ng'ang'ana kuamini na kuomba ya kwamba kila kilichofungwa kiondoke, na Bwana akakupe mlango ambao hakuna mtu anaweza kufunga. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa una nguvu kidogo, umelishika neno langu, umekuwa na subira katika Yesu Kristo. Yaani maana yake umesubiri malangoni pake, umesubiri, umengojea. Anasema sasa nakupa mlango uliofunguliwa ambao hautafungwa tena, hautazuiliwa tena, hautaondolewa tena, hautawekewa vigingi. Wataweka vitavunjika, watasimama wataondoka, vitaondoka, havitakaa tena, havitafanikiwa tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adui ametesa watu, ametuharibia vitu vingi. Mwaka huu tunasema hapana, kwa sababu Mungu wetu anatupenda na mpango wake katika maisha yetu ni mzuri, si mbaya, ni mpango mzuri siku zote na wakati wote. Pendwa mtu wa Mungu, wapi pamefungwa katika maisha yako? Wapi pamekuwa na giza? Wapi pamekuwa na mauti? Katika jina la Yesu, ziko mauti au iko mauti imewekwa kwenye malango yako, ni saa ya kuomba ambayo mauti walioiweka ili kuzuia biashara, ili kuzuia mafanikio, ili kuzuia maendeleo ya afya yako au ya familia yako au ya eneo lolote. Wengine wamezuiwa kwamba wasipande vyeo, wasiendelee. Wengine ofisini, kazini, hawana amani, hawana furaha, wana mahangaiko kwa sababu malangoni amekaa adui ambaye amezuia vile ambavyo ulitakiwa uvipate, na kwa maombi utafunguliwa, utapewa lango ambalo hakuna awezaye kulifunga. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna atakayeweza kufunga. Anasema litakuwa wazi. Basi sasa yawezekana kabisa katika mwaka huu ndio mwaka ambao Ni mahali umefika ambapo lazima lango lako liwe wazi. Lazima malango yako yawe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuamka katika imani, katika maombi, kwa nguvu na kwa ujasiri, kwa sababu Mungu anahitaji tuombe, anahitaji tuite. Anasema tumkumbushe, tuojiane, tueleze, leta haja yako, leta mambo yako, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa ajili ya fadhili zako. Ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa sababu jina lako lina nguvu na uweza na mamlaka. Asante kwa sababu muda unasahi vile vilivyofungwa katika maisha ya watu wako, vile viadui vilivyowekwa katika malango vinakwenda kuvunjika, vinakwenda kuharibiwa. Maana wewe ndio uliyesema umetupa mlango ulio mpana, wala hakuna awezaye kufunga mlango. Umetupa mlango, umetupa kufunguliwa, umetupa nyota, unatupa nyota na kibali katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, timiza mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akubariki sana kwa ajili ya kusikiliza. Ni saa ya kuingia kwenye maombi. Naomba usiondoke kwenye kusikiliza hapo katika YouTube au katika TV. Sikiliza, kaa pamoja nami sasa kwenye maombi. Mwingine utaweka mkono kwenye tumbo lako, kwenye kifua chako au kwenye kichwa chako, malango ya fahamu yaliyofungwa ili usipate kufahamu, kuelewa. Ni mwanafunzi, malango ya elimu yatafunguliwa, malango ya kufaulu yatafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Acha nikutangazie tena namba hizi, alafu tuingie kwenye maombi. Kwa ambaye uko tayari kwa ajili ya kuachilia sadaka, ungana nasi katika ibada hii kwa neno, maombi na sadaka. Vitu vitatu muhimu katika ibada yoyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nikupe namba hizi ambazo utazitumia: 0787 62 75 91, namba ya Airtel. Namba ya Vodacom ni 0762 28 24 39. Hiyo ni ya Vodacom. Akaunti namba ya simu ya akaunti namba ya benki ni 049 168 019 96 9. Hiyo ni NBC. Maendeleo Benki ni 0 10 13 98 08 35 22 1. Bwana akubariki kwa utukufu wa jina lake. Tunaingia katika maombi. Nenda kwa imani sai tunapoingia katika maombi. Takaposikia wimbo wa kuabudu kutoka kwa watumishi wa Bwana walioko hapa, tutaingia kwenye maombi. Kaa tayari hapo ulipo, ni kwenye gari yako au ni ofisini, popote pale ulipo. Oh, kaa tayari kwa imani kwa ajili ya maombi haya ili tuingie kuomba. Usisahau kusubscribe, kushare ili wengine waendelee kupata ujumbe huu kwa utukufu wa Mungu Baba.
Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu,
Ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo
liweza?
Je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza Bwana? Usiloliweza. Je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote
usilo liweza?
Usilo liweza,
Usilo
liweza, usilo
Usilo liweza,
Yes.
usilo
liweza,
liweza,
Naam. Yes. Hakuna asiloliweza Jehova. Saa hii tunapoingia kwenye maombi haya, kemea mauti iliyokaa malangoni, kemea mauti iliyokaa malangoni. Lakini ombi la pili, adui aliye malangoni tunakemea na kuharibu na kusambaratisha adui aliyekaa kwenye malango yako kwenye eneo lolote. Lakini ombi la tatu, haribu mitego ya malangoni iliyowekwa juu ya watoto, juu ya watumishi, juu ya kazi, juu ya familia, juu ya eneo lolote la maisha yetu. Haribu mitego ya malangoni katika jina la Yesu. Lakini pia vunja vizuizi vya malangoni, vizuizi walivyoweka kwenye malango kwa jina la Yesu tunavikata na kuviharibu katika jina la Yesu. Lango la kizazi ambalo wengine wamezuia wasitoe au wasizae wasipate watoto, katika jina la Yesu Kristo, hapo tunaombea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na ikemea mauti iliyowekwa kwenye malango yako, mauti walioiweka kwenye maisha yako, mauti yote iliyowekwa kwenye maisha yetu, mauti yote iliyowekwa kwenye malango yetu, mauti yote ya yule adui kwa namna yote, katika jina la Yesu Kristo. Ewe mauti yule kama malangoni, ewe mauti iliyowekwa kwenye malango, ewe mauti yule kaa kwenye malango, ewe mauti unayezuia kwamba asifanikiwe, na kuamuru kwa jina la Yesu na kuapiza kwa jina la Yesu, hapo ulipokaa popote, kaskazini, kusini, kwenye mkoa, kwenye kijiji, popote ulipokaa wewe mauti, katika jina la Yesu, mauti iliyowekwa kwenye malango ili asifanikiwe, ili asizae, ili asiongezeke, ili asizidi. Ewe mauti, na kukemea na kuharibu kwa jina la Yesu. Toka e mauti, achia kwa jina la Yesu. Toka e mauti, achia, achia malango ya wana wa Mungu, achia malango, achia malango ya fikra, achia malango ya eneo, achia malango ya tumbo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti iliyowekwa ambayo unazuia, ambayo unaharibu maisha ya watu wa Mungu, na kuharibu kwa jina la Yesu, na kupindua kwa jina la Yesu. Ewe mauti, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka, vunjika ewe mauti, achia maisha yake, toka malangoni ya mauti. Mauti iliyowekwa kwenye nyumba, mauti iliyowekwa kwenye ule uwanja, ili kwamba asiendelee kujenga, ili asiweze kujenga nyumba, ili kwamba asiendelee na biashara, ili kwamba asiendelee na utumishi, ili kwamba asiendelee na familia.
Lolote
Ewe mauti uliyeweka kwenye malango, unayezuia watoto wasifanikiwe, unayezuia watoto wasiende shule, unayezuia biashara zisiendelee, mauti uliyekaa langoni, na kukemea mauti kwa jina la Yesu.
oh, usilo
Mauti ya malangoni, toka, vunjika, achia haraka kwa jina la Yesu. Toka, haribika katika jina la Yesu, na kupiga mauti kwa neno la Bwana. Achia huyo mtu haraka, achia eneo lake, achia nafsi yake, achia maisha yake. Popote ulipokaa, ninakusambaratisha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, moto ulao kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mauti na uchawi, kuzimu na mauti, toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Achia miguu yake, achia tumbo lake, achia tumbo la uzazi, toka mauti kwa jina la Yesu Kristo.
unaweza yote, hakuna usiloweza. Oh,
Adui uliyeka kwenye malango, achia malango, malango ya eneo, malango ya maisha, malango ya biashara, malango ya familia, malango ya ndoa, malango ya kuolewa, malango ya kuoa, malango ya kijana.
ni jambo gani gumu kwako?
Nasema achia malango adui katika jina la Yesu. Achia malango yake, apate kuwa huru, apate kuwa wazi, apate kufanikiwa, apate kuendelea, apate kuendelea. Mauti kwa jina la Yesu, toka, achia, achia malango yetu, achia malango ya kijana, achia malango ya dada, achia malango ya dada, achia malango ya huyo mama, achia malango ya tumbo la uzazi, achia malango ya fikra na fahamu, achia malango ya huyo mwanafunzi, achia malango ya huyo baba, malango ya kukaa kwenye ndoa, malango ya kumtumikia Bwana Yesu, malango yake yawe wazi daima katika jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia haraka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna,
Toka, vunjika na bomoa hapo ulipokaa. Ewe malango ya mauti, ewe roho ya mauti, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Na vunja vunja mahali pako, na sambaratisha na pangua na bomoa katika jina la Yesu. Hutakaa tena, hutasimama tena, hutafanikiwa tena, hutatesa tena.
hakuna,
Achia maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Achia adui aliye langoni, toka, vunjika, haribika katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na iharibu mitego iliyowekwa kwenye malango, mitego ya wachawi, mitego ya waganga, mitego ya mapepo na majini iliyowekwa kwenye malango, na ipiga hiyo mitego.
hakuna usiloweza,
Malaika wa Bwana nenda sasa, piga hiyo mitego, vunja hiyo mitego, toa hiyo mitego walioweka kwenye malango ya eneo, malango ya fikra, malango ya shule, malango ya kanisa, malango ya biashara, malango ya ndoa.
hakuna usiloweza. Wewe ni
Kila mtego mlioweka kwenye malango, na kata hiyo mitego kwa neno la Bwana, na piga hiyo mitego kwa jina la Yesu.
wetu, umetukuka sana.
Achia haraka kwa jina la Yesu. Achia kazi ya Bwana iendelee. Achia watu wafanye kazi ya Bwana. Achia huyo mtu amtumikie Kristo Yesu. Achia haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna,
Kila mtego wa adui na uharibu kwa jina la Yesu. Malaika nenda tegua, tegua mitego yao, tegua mitego yao, vunja mitego yao, ondoa mitego yao, haribu hiyo mitego yao, ondoa mitego yao, mitego ya mauti walioweka na ipiga kwa jina la Yesu.
maishani mwetu,
Hiyo mitego waliotengeneza, hiyo mitego walioifanya kwa njia za uganga na uchawi, kwa njia za uganga na uchawi, kila mtego waliousimamisha, kila mtego walioufanya, kila mpango mbaya wa kuzimu, haribika, haribika, haribika katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwaka huu ninaamuru kwa jina la Yesu, kila mahali mlikoweka vizuizi na vipingamizi na vivunja kwa neno la Bwana. Achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia maeneo yao, achia maisha yao, achia haraka. Wewe mauti, wewe adui, enyi Mitego yote kwa jina la Yesu vunjika. Mitego na kamba za mauti vunjika, vunjika, bomoka, haribika kwa jina la Yesu. Vunjika, bomoka, haribika, vunjika, bomoka, haribika kwa jina la Yesu. Toka, vunjika. Mapepo mliokaa kwenye shingo ya kizazi, mapepo mliokaa kwenye malango, majini na mapepo haya, haraka sana, achia, achia, achia. Na washa moto wa Roho Mtakatifu, na washa moto wa Roho Mtakatifu, na washa moto wa Roho Mtakatifu, na piga hiyo mauti. Pigwa enyi mapepo, enyi majini, pigwa, pinduliwa, haribiwa, enyi mauti, mapepo, pigwa, pinduliwa, vunjika, bomoka, pigwa, vunjika, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo, na kupindua na kuharibu na kiti chako, ewe mfalme wa giza uliyeshikilia maisha yake, unayetesa maisha yake, kwa jina la Yesu toka, vunjika, achia haraka, apandishe cheo, aende daraja jingine, afanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayemtesa hapo kazini, yenye adui mliokaa kwenye lango hapo ofisini, kwa jina la Yesu napiga, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka nguvu za giza, haribika katika jina la Yesu Kristo. Na ziharibu njia zao na mbinu zao na agenda zao kwa jina la Yesu Kristo. Vizuizi vyote vilivyowekwa kwenye ofisi yako, kwenye shamba lako, kwa watoto wako, kwenye eneo la biashara, popote walikoweka vizuizi, na viamuru kuvunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka, vunjika, haribika, achia kabisa, toka, vunjika, haribika katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana Mungu tuponyaye. Nguvu za Bwana juu yako, uzima wa Yesu Kristo juu yako, fadhili za Bwana ziwe juu yako, uweza wa Bwana ukujilie saa hii. Hilo tumbo liachiliwe kwa jina la Yesu. Waliolifunga malango ya tumbo funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea watoto wa kiume na wa kike. Magonjwa yaliyokukamata na amuru yaachie hilo lango la magonjwa, nalipiga nalifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo lango la magonjwa nalipiga nalifunga, halitafunguka tena. Wewe upewa mlango uliofunguka usioweza kufungwa na yeyote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha na yabatilisha mashauri yao, mbinu zao, moto unaopita kila cha giza, toka, achia, uwe huru kabisa. Ona wokovu wa Bwana, ona nguvu za Bwana, ona amani ya Bwana, ona kushinda. Toka wewe ulioko kwenye vizuizi kwa jina la Yesu, inuka, uwe hai, uwe huru. Simama sasa kwa jina la Yesu. Simama, toka kwenye mashimo, simama, toka kwenye gereza, simama, toka kwenye kizuizi na vifungo, haraka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, achia malango yako yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, wala simamaye hata simama tena kukupinga na kukuzuia katika jina la Yesu Kristo. Yawe huru kabisa, endelea kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Uwe na uzima kisha uwe nao tele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana mtazamaji, msikilizaji, na kukaribisha tena jioni, na neema ya Kristo endelee kuwa juu yako. Tutakuwa tunaendelea Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa na huduma hii kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo karibu sana, endelea kushare, kusubscribe pamoja kulike na vyote ambavyo viko hapo kwenye simu yako ambavyo vinafaa, wewe endelea kufanya ili huduma hii iendelee kutanuka na kuzidi. Endelea kuomba na kuomba, usiache katika jina la Yesu. Nikukumbushe tena, karibu kwa ajili ya sadaka. Namba ya sadaka na pia maombi na maombezi ni hiyo hiyo 0787 62 75 91, ni Airtel 0787 62 75 91, na nyingine ni 0762 28 24 39. Hiyo ni namba ya Vodacom. Namba ya benki ni 0 49 16 80 19 96 9 NBC. Maendeleo benki ni 0 10 13 98 08 35 22 1. Bwana Mungu akubariki, akujaze nguvu na uwezo na neema. Usiogope, ni mwaka wa kupewa lango pana au mlango mpana wa kufaa ambao utazidi kuendelea na kuendelea, utasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana. Karibu jioni.
Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi.